Habari yako mtazamaji wa HK Media TZ, karibu na ukaribie, lakini pia ni ukaribishe vyema kabisa katika kipindi maalum, kipindi ambacho huangazia mambo mbalimbali. Nikuambie tu kwamba la kwanza kabisa subscribe, comment, like na share ili uweze kupata mengi kutoka hapa. Pembeni yangu nipo na mtayarishaji na mwongozaji wa filamu itwayo Smartphone ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Karibu tukamsikilize kwa pamoja ili tujue ni kipi ambacho anataka kuongea nasi mwanzo hadi mwisho.
Hi beautiful people, guess what? Hii bidhaa naweza kuonekana naisoma, inaitwa Air Sadrico. Niliuziwa like one month ago. Leo nimekuja kucheza golf. Nimechoka ngozi nikafeel iko okay, but let me show you how it works. Kidogo tu, lakini nikiplace hivi ina melt na ni organic. You know, for us people ambao hatupendi vitu vya kemikali, tunapenda bidhaa halisi. Hii ni for you. It's Air Sadrico Body Lotion. Karibuni, wanapatikana Zanzibar. Mimi nilinuaga nikiwa Zanzibar, so nimekuja nikaikumbuka and the smell is so
Kwa jina naitwa Lodi Kombo, ni mtayarishaji lakini pia ni mwandishi wa script za filamu hapa Zanzibar. Kuna tamthilia kubwa sana inakuja hapa Zanzibar ambayo inaitwa Smartphone. Ni tamthilia ambayo tunatarajia kuizindua ni mwezi wa tatu baada ya Ramadhani kumalizika. Tamthilia kubwa ya kiwango, lakini pia ina wasanii mbalimbali ambao ndani yake watakufurahisha, lakini pia utaona ule ubora wa filamu wenyewe. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie mashabiki kwamba wakae mkao wa kula kuipokea tamthilia hiyo ya Smartphone, kwa sababu ni tamthilia ambayo imepikwa na imepikika. Ni tamthilia ambayo yenye ubora mkubwa kuanzia production, location, lakini pia watu ambao wamecheza humu ndani. In short ni tamthilia kali sana. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, mwezi wa tatu inshallah ngoma itakuwa hewani.
Inaenda kuhusiana na maudhui gani?
Kama jina linavyosema smartphone ni masuala tu ya simu, matumizi ya simu, matumizi mabaya ya simu. Kwa hiyo watu watajifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya simu, the way kama tuna familia, je, kwenye ndoa simu natumia vipi, hasara zake ziko vipi? Kama ni mwanachuo simu faida yake iko wapi na hasara yake iko wapi? Kama ni kijana tu wa kawaida ama bodaboda au nani, ni mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya simu. Kwa hiyo wewe kaa tu utulie, usubiri mwezi wa tatu inshallah uje kujifunza kwa vitendo kupitia smartphone. Of course kwamba wasanii wapo wengi sana. Kuna wasanii underground wanaanza, kuna wasanii tayari washakuwa masuperstar long time. Tukizungumza masuperstar omo, tunategemea atakuwepo Bi Mwanahawa Ali, kama unamjua, alioimba ile nyimbo ya nini, alioimba nyimbo ya nini ile Roho Mbaya kama unaikumbuka, lakini pia Baby J in house pia wamo wasanii kibao wakubwa wakubwa watakuwepo hapa lakini pia wapo underground, wapo wasanii wengi akina Zashati, wapo akina Nifa, wapo wasanii tofauti tofauti underground ambao wanakuja upcoming, ambao wanafanya vizuri hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo ina vipaji tofauti tofauti humu ndani. Kuna wasanii ambao wana talent ya ajabu. Kwa hiyo sitaki niongee sana, watu waje kushuhudia wenyewe, waje kuangalia wenyewe filamu bora au tamthilia bora hapa Zanzibar.
Vipi kwa upande wa Pemba, ni msanii gani ambaye maarufu ameweza kupata nafasi ya kushiriki katika filamu hiyo?
Kwa Pemba wapo wasanii wawili, lakini yao ni underground bado, lakini na matarajio makubwa awepo Mwampemba, lakini na Mwinyi Kachara pia wawepo, kwa sababu sisi tunaangalia Zanzibar nzima washiriki, manake Unguja, Pemba, hata tubague. Kwa hiyo Pemba pia watakuwepo. Pemba watakuwepo.
Na filamu hiyo labda yani kwa upande wa location sana ni huku Zanzibar ama kuna sehemu nyingine ambayo mmeweza kutumia ili kufanikisha kwamba filamu ni yenye ubora na yenye kiwango?
Hii kazi bwana ni mpaka sasa hivi hapa Zanzibar, yani Unguja ndio ambayo inafanywa kazi. Na shoot Unguja, maeneo tofauti tofauti. Kuna sini za town, kuna sini zingine za shamba, ni mixing yani, lakini ni hapa hapa Unguja.
Na vipi kwa upande wa labda katika media, tutegemee ni station gani ambayo itaweza kutumika Ili kuhakikisha kwamba watu wote wananufaika na hiyo tasnia na wanapata kuona pia hiyo filamu?
Kiukweli hivi juzi nilitoa posta ya kazi yangu na trailer kidogo kama dakika 1. Kusema ukweli, vyombo vingi sana vya habari vilitamani virushwe kwenye TV vyao, walitamani ile kazi yangu kwenye ionyeshwe kwenye TV yao. Kuna media nyingi tayari nishaingia mkataba na HK Media TZ kwa ajili ya kuituma hiyo kazi yetu, watakuwa na posti, lakini pia kuna Busara Media. Kitu kikubwa zaidi ni Mafunzo Online TV, ni miongoni mwa TV ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hapa Zanzibar. Ukiangalia wana follower, wana subscriber wengi, wana watu wengi sana, lakini yote kwa yote na mpango ya kuipeleka DSTV Tanzania kwa ajili ya Watanzania wote waweze kuiona hiyo kazi ya smartphone. Tamthilia ya smartphone imedhaminiwa na Links UK Collection. Ni duka fulani hivi ambalo linajihusisha na masuala ya vipodozi. Hapa nazungumza body lotion, mafuta, nazungumzia perfume, sabuni na vitu kama hivyo. Huyu ndio mdhamini mkuu ambaye amesababisha mpaka hii kazi imeenda pale vizuri na nini, masuala ya msosi, pa kulala na nini, usafiri ni Links UK Collection. Huyu ni Mr. Amuri, au sio? Umetisha sana, salute. Mpaka smartphone imesimama hivi. Kiukweli nilitamani tuitume mwezi wa Ramadhani, lakini management imesema kwamba itakuwa itapendeza Ramadhani ikimalizika kazi zetu tuitume, kwa sababu unajua mwezi wa Ramadhani tuko busy na ibada. Tunafunga, tunafanya ibada sana usiku, hatupatikani, tunafanya ibada mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuitume Ramadhani alafu watu wako busy na smartphone, itakuwa sio jambo zuri. Lakini Mungu akipenda, uzima na uhai, tunafunga Ramadhani, Ramadhani ikimalizika, na labda niwaambie Tanzania, Mungu akipenda sikukuu ya nne smartphone itakuwa iko hewani, vyombo vyote ambavyo nimevitaja hapa. Kwa hiyo stay tuned. Changamoto dada yangu zipo nyingi sana. Yaani huwezi amini, napokea simu za wasanii wengi sana wanataka kushiriki. Nakumbuka hivi juzi kuna mdada amenipigia simu, simjui, analia, naomba director unipe nafasi ya mimi ya kucheza kwa sababu najua kazi yako ni kubwa na nini. Nikamwambia usijali, nafasi ikipatikana kucheza utacheza. Lakini pia huwezi amini, kuna watu location, nazungumzia location, wanapigana, wanagombania sini. Mimi sini yangu, sini yangu. Nikamwambia hii sini hauwezi kucheza wewe sababu mimi ndo director. So umeelewa? Lakini pia masuala ya usafiri, sometimes changamoto usafiri, labda foleni, tutaka tuwahi labda tuwahi sehemu lakini kuna foleni, tunatoka hatufiki kwa wakati ile eneo la kushoot. Lakini pia location, yani changamoto nyingine kubwa ambayo mimi inanisibu kubwa kabisa ni swala la watu kuja location kupiga kelele, hey, wanarekodi wale sio na nini na nini. Yani unajua sisi Wazanzibari tuna ule tunasema hatumuogopi mtu, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikipendi, yani makelele ya watu, oh, sijui msirekodi hapa sijui na nini na nini hivyo. Yani hizo nyingine location, hizo nyingine ni changamoto za kawaida tu ambazo kila mmoja anaweza kupitia, lakini hizo ni changamoto kubwa ambazo mimi zinanikabili kwa sasa.
Sasa unawaambiaje watu kama hao?
Mimi naambia tu wa take time yao na sisi take time yetu tufanye kazi. Kila mmoja afanye kazi kwa mujibu wa kazi yake, tusiingiliane majukumu. Nafanya kazi ya filamu, fanya kazi yako nyingine kama ya umbea au nini, fanya kazi yako. So mtu akifanya kazi, hasa kijana, usimuingilie. Cha msingi tu afanye kazi ambayo inatambulika na kazi yenye heri.
Wito wako ni nini haswa?
Wito wangu kwa Wazanzibari wote, kila Mzanzibari mwenye kipaji cha kuigiza nampa nafasi ya kushiriki kwenye tamthilia yangu ya smartphone. Aje anitafute kwa namba za simu zifuatazo: 0628494818. Narudia kwa faida yako mtazamaji, 0628494818. Wewe kama una kipaji chochote cha kuigiza, nitafute, nitakupa nafasi kwenye series hii ya smartphone Na utatambulika na utafika mbali inshallah.
Huyo ni mtayarishaji na mwongozaji wa filamu iitwayo Smartphone ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Natumai umeweza kupata mawili matatu kutoka kwake, lakini pia natumai utakuwa mshabiki wa mwanzo kuangalia filamu hiyo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika kipindi chingine.